Sio dunia yenu, lakini kwa upande mwingine mnatuonyesha mlivyo nyuma sana, na ndio maana mmeshindwa kuiendesha nchi hii.
Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, karibu sana tuweze kujuzana yale ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Taarifa iliyotufikia mezani kwa siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemvua hadhi ya ubalozi Dr. Wilbrod Peter Slaa kuanzia tarehe 1 Septemba mwaka 2023. Dr. Slaa aliyeteuliwa kuwa balozi tarehe 23 Novemba 2017. Na wataalamu wa mambo wanasema huenda hii ikawa ndiyo sababu ya kuweza kuvuliwa ubalozi Dr. Wilbrod Slaa.
Dunia ya leo sio dunia yenu, lakini kwa upande mwingine mnatuonyesha mlivyo nyuma sana, na ndio maana mmeshindwa kuiendesha nchi hii. Mnategemeaje Watanzania wafuate sheria kama nyie ndio walimu wa kuvunja sheria? Serikali ni mwalimu wa kuvunja katiba, serikali ni mwalimu wa kuvunja sheria, alafu nataka Watanzania wafuate sheria. Mama yangu, itisha kabineti yako, angalia yale yote mliovunja, mjitathmini. Wenzangu wameongea hayo. Leo tumeachiwa mashimo. Mimi nimepita mara kadhaa pale Buzwagi. Nikipita Buzwagi machozi yananitoka. Mlima wa takataka zile zilizochimbwa kutoka chini, dhahabu wameondoka nayo. Embu andaa, angalia kijiji kilichozunguka Buzwagi, nyumba za manyasi, lakini mamilioni ya dhahabu yamechukuliwa. Mlima unauona mpaka kule. Mlima tunajua unajengwa na Mungu. Pale Kahama Buzwagi pale mlima umetengenezwa na binadamu kwa kutoa kutoka chini. Ambao hamjasafiri, hamjaenda, hamwezi kuelewa haya. Lakini tuliotembea tunajua. Tunaachiwa hiyo milima, lakini matokeo tunaachiwa ufukara. Nimeambiwa Mwadui kwenye almasi pekee kwa Tanzania kwa sasa, sijui kama kuna maeneo mengine yamepatikana. Tunaambiwa ule mgodi almasi karibu inaisha. Kuna mtu yeyote aliyenufaika? Lakini nenda kwa nchi za wenzenu zenye akili. Ndugu zangu, ninaanza na swala la uwekezaji. Na hili kama kuna watu wa Majaliwa wanamsikiliza au Mbarawa wanamsikiliza au yule ambaye hana hata akili Msigwa akitaka aende mahakamani nitaenda kuprove. Haiwezekani Watanzania wapotoshwe kwa kodi zetu. Msigwa tunamlipa. Na rais, naomba unapoajiri watu wako, hatutaki uajiri machawa ambao wanatumia kodi zetu. Na kila siku unatupandishia tozo kwenye simu, bei ya vyakula, kila kitu unaenda kuwalipa machawa wako. Tulikupa kazi kikatiba ili utupatie watu wa kuhudumia taifa hili kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba yetu.
Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kugonga notification ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.